Hey, what's up everybody, it's your boy Exlu Visual here. Welcome to my channel. Na kama we ni mgeni katika channel yangu, please consider subscribing kwa sababu kuna mafunzo mengi mengi ambayo huwa natoa katika channel hii, ikiwemo Photoshop, Premiere Pro pamoja na After Effects. So today's Photoshop tutorial naenda kuonyesha ni kwa namna gani unaweza uka skin retouch a natural light photo, ukafanya dodge and burn pamoja na kufanya color grading, a simple color grading by using color balance. Sawa, kwa hiyo let's dive in. Picha ndio ilikuwa hivi awali. Kwa hiyo settings ilikuwa clarity ilikuwa kwenye 20. Hapa tukaenda kwenye calibration, camera calibration na ilikuwa kwenye 30 hapa saturation ya blue. Then hold shift alafu nasema open object. Hii ndo image yetu. So fast fast bila kupoteza muda utaiduplicate mara mbili, ambapo utabonyeza control J, alafu hii tunailock kwa sababu tutaifanyia kazi, tunailock alafu tunaiandika background, alafu hii ya katikati sasa ndo tunaifanyia, tunaanza kabisa kuifanyia kazi. Tunaenda kwenye filter, tunaenda kwenye blur, tunaenda kwenye surface blur. Okay, settings ziko hivi, settings zangu zilikuwa hivi, kwa nasema okay. Okay, imemaliza. So ikishamaliza click ya juu kabisa hapa. Kisha click ya juu tunaenda kuchange to blend mode. So tutaenda kuchange blend mode to linear light. After linear light tunaenda kwenye filter tena, tuenda kwenye other, tunaenda kwenye high pass. Kwa hiyo hapa ndo tunaenda kutengeneza nini, details za ngozi, sawa, kama unavyoiona. So after hapo tunasema okay, mi my radius itakuwa 2.3, nasema okay. Alafu sasa tunaenda kwenye the second layer, tunaiselect the second layer, then tunaenda kwenye filter, tunaenda kwenye blur, then tunaenda kwenye Gaussian blur. Gaussian blur tuna put 10, then tunasema okay. Alafu tunarudi hapa juu, tunazi click both layers, alafu after click both layers unazi right click, then unaenda kwenye ku convert to smart object. After converting to smart object unakuja hapa kwenye creating mask, lakini make sure kwamba the layer is selected, the first layer is selected, then una create mask. After creating mask unabonyeza control I to invert it. Sawa. After invert it una zoom, then tunaenda kubonyeza, tunaenda kutafuta mixer brush tool, then ile pale usipoiona hapa juu basi utaikuta huku chini kwenye hizi these three dots and something. Okay. Kwa hiyo una make sure kwamba kule pako white kule juu. So mi my weight itakuwa 92, load 100%, mix itakuwa 35%, flow 100, and yeah. Tunaanza kupaint sasa, as you can see. Ukitaka kufuta unarudi kwenye black. Okay, there we go guys. As you can see tayari tushamaliza ku skin retouch. So step ya pili inayofuata ni kufanya dodge and burn. So tuta create new layer, alafu tutai fill, tunaenda kwenye edit then fill, content is hapa, blending mode normal, opacity 100, sema okay. Alafu tutai duplicate, alafu hii layer hapa katikati tutaita dodge, alafu hii layer juu hapa tutaita burn. After hapo tutaziselect these both layers, then tutaenda ku change blend mode to soft light. After hapo tuta click dodge, then tutaenda ku Select dodge tool hii hapa, alafu tutaanza sasa kupaint zile sehemu zenye mwanga. So my exposure is 3. Kwa hiyo tutaanza kupaint zile sehemu zote zenye mwanga. So nitaenda kwenye mikono pia, tutafanya the same process. Rudi kwenye dodge. Okay, till hapo tumefanyaje? Tumeweza kufanya dodge. Sasa tuende tukafanye burn. Uta click the burn tool, then uta left click, uta hold na itatokea burn tool hapo chini. Uta click burn, alafu tunaacha exposure ikiwa 3, then tunaweza kupaint zile sehemu zote zenye giza ambazo zinatakiwa ziwe na giza, ambapo mwanga hujaweza kureflect, kuna shadow maana yake. So there guys, nikihide ile unaweza ukaona there is a huge difference between without dodge and burn na dodge and burn. So hizi mbili za dodge and burn tutazi create kwenye group moja, kwa tutabonyeza control G, kwa hiyo tunaandika D and B, right? Kwa hiyo hii ndio dodge and burn yetu. Kwa hiyo tukihide tuna layer, tuna hide the whole layers mbili ambazo ziko ndani. Alafu hii ni retouch yetu. Sawa. Okay, so the last step ni kwamba tunaenda kufanyaje? Tunaenda ku color grade. So na color grade huko tunaenda kutumia just color balance. So let's dive into color balance adjustment layer hii inaitwa. Kwa hiyo tunacheza na hizi hue, midtones pamoja na shadows. Hizi ni hue, lakini katika hizo hue, kila hue hizo tatu unazoziona hapo zipo kwenye midtones, zipo kwenye highlights pamoja na shadows. Kwa hiyo kwenye giza, lakini highlights ni sehemu zenye mwanga, ule mwanga. Midtones nafikiri ni gray channel, alafu na shadows ni giza, sehemu zenye giza au zenye kivuli. So let's start with midtones. Midtones tutapeleka kwenye, tunataka, maana tunataka tutengeneze ile goldish look. Kwa hiyo tutapeleka huku, alafu tupeleke opposite kidogo, alafu tuiongeze pale, alafu tuende kwenye shadows. Until there, tuende kwenye highlight. Highlight tunapeleka kwenye blue ili zile highlights ziweze kuwa pop. As you can see guys, it's beautiful, sio? Kazi rahisi sana. Yani sehemu, yani fun yote ya hii tutorial ipo hapa sasa hivi, ipo kwenye hapa kwenye kugrade. Ukigrade mwenyewe unasikia raha kwa sababu unapata kitu fulani tofauti. So guys, hapo niki hide unaweza ukaona the huge difference yani ambayo imeweza kutokea hapo, au sio? Kwa hiyo maybe tunaweza tukaenda further more kidogo, tuende tuka add maybe hapa kwenye hii color adjustment, selective color, ambapo tukianza na green, later to change hizo green kidogo ziweze kuwa tupeleke kule na tupeleke huku, then tufanye ziwe pop kidogo. Kwa ni wewe tu na mahitaji yako, kwa hiyo utaangalia wapi pako vizuri, lakini for me nikipeleka huku alafu ni boost kidogo ziwe zikolee rangi, alafu pia tunaweza tukagusa tena yellow kidogo, is Beautiful, sio? Kwa tunaweza tuka add more curves hapa, alafu tuka crush maybe blacks. So that's it guys for today. Hivyo ni kwa namna gani ambapo unaweza uka skin retouch, ukafanya dodge and burn na ukafanya color grading by simple two things ambazo nimeweza kutumia. Nimetumia tu color balance pamoja na selective color kwa mbali, japokuwa selective color ilikuwa sio sana kuelaborate, lakini pia unaweza ukaitumia ili kuweza kutengeneza look katika image yako. So guys, consider subscribing. Thank you for watching. Na kama hii tutorial it's helpful for you, you just give me a thumbs up and I appreciate sana. So ili uweze kusupport the channel. Kwa hiyo kusapotiana it's just like that, you just subscribe to my channel and like, comment kwa chochote ni kitu gani ambacho umependa katika tutorial hii. So guys, see you in the next tutorial. Bye bye.